Yes, hao ndo wasanii wenye nyumba za kifahari zaidi na za gharama ndefu zaidi Tanzania, na wa kwanza ni Diamond Platnumz. Diamond Platnumz anakamata nambari moja kutokana na kwamba anamiliki majumba ya kifahari Afrika Kusini, lakini pia anamiliki majumba mengi ya kifahari hapa nchini Tanzania. Na msanii wa pili ni msanii Jux. Jux anamiliki jumba la kifahari, jumba la ghorofa, jumba kali kweli kweli ambalo thamani yake ni shilingi za Kitanzania bilioni 2,500,000. That's why Jux anakamata nambari mbili kwa mastaa wenye nyumba za kifahari Tanzania. Na nambari tatu inakamatwa na Marioo. Marioo anamiliki jumba la ghorofa kama unavyoliona hapo. Jumba hili thamani yake ni shilingi za Kitanzania bilioni 2. So Marioo anakamata nambari tatu kwa wasanii wenye majumba ya kifahari Tanzania. Nambari nne inakamatwa na Rayvanny Vanny Boy Chui. Anamiliki mjengo wenye thamani ya pesa za Kitanzania bilioni 1,800,000,000. That's why Rayvanny anakamata nambari nne kwa wasanii wenye majengo ya kifahari zaidi Tanzania. Nambari tano inakamatwa na Harmonize Konde Boy. Anamiliki jumba la kifahari lenye thamani ya shilingi bilioni 1,500,000,000, Konde Village ile pale. That's why Konde anakamata nambari tano. Nambari sita inakamatwa na msanii Navy Kenzo. Navy Kenzo naye anamiliki jumba la thamani ya shilingi bilioni 1,200,000,000 za Kitanzania. Ni jengo la ghorofa, jengo zuri, jengo ambalo linavutia kweli kweli. Na msanii wa saba ni Sugu. Sugu naye anamiliki jengo kali, jengo la ghorofa ambalo lina thamani ya shilingi za Kitanzania bilioni 1,100,000,000 na lililoko Mbeya nchini Tanzania. Na msanii wa nane ni Masanja. Masanja naye pia anamiliki ghorofa ambalo lina thamani ya pesa za Kitanzania bilioni 1. That's why Masanja mkandamizaji anakamata nambari nane kwa wasanii ambao wana nyumba za kifahari Tanzania. Na msanii nambari tisa ni Joti. Joti naye anamiliki ghorofa kama unavyoiona hapo. Ni ghorofa ambalo lina thamani ya pesa za Kitanzania bilioni 1. Ni ghorofa zuri, ghorofa linavutia. Joti yuko poa, anakamata nambari tisa kwenye listi ya wasanii wenye mijengo mikali. Na nambari 10 inakamatwa na Christian Bella Obama. Naye pia anamiliki jengo la kifahari, jengo zuri, jengo la ghorofa kama unavyoliona hapo. Hilo ndilo jengo la Christian Bella Obama, jengo la ghorofa. Na msanii wa 11 ni Kitale. Kitale naye aliweka clear kwenye mitandao ya kijamii kuwa anamiliki ghorofa. Hilo hapo unaloliona hapo ni bonge moja la ghorofa, jengo zuri, that's why anakamata nambari 11 kwa wasanii wenye mijengo mikali Tanzania. Na wa 12 ni Mzee Yusuf. Mzee Yusuf naye ana mjengo mkali, mjengo umetulia, mjengo wa gharama zaidi wa ghorofa kama unavyoona hapo. Huo ndio mjengo wa Mzee Yusuf ambao ana stay mpaka this time. Na msanii wa 13 ni Lady Jaydee. Lady Jaydee ana majengo tofauti tofauti, lakini jengo hili hapa ndilo jengo la gharama zaidi ambalo ni jengo la ghorofa, jengo kali kama unavyoliona hapo, akikamata nambari 13. Na namba 14 inakamatwa na msanii Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto naye anamiliki jengo wa ghorofa wa bei mbaya ambao alinunua kwa pesa za Kitanzania bilioni 1. So ni mjengo mzuri unavutia wa Hamisa Mobetto. Na mjengo wa 15 ni mjengo wa Matonya Tonya Time. Huyu naye pia ana biashara tofauti tofauti za kuuza magari na kuimba. That's why anamiliki jengo la ghorofa kama unavyoliona, akikamata nambari 15 ya wasanii wenye mijengo mikali.